Kasim Suleiman, kibuyu kimelia tena, mpira umekwenda nje, kona. Piga kona hata moja. Ruvu akipiga kona sita, na katika kona sita kuna hata moja iliyotikisa neti zile. Nagongwa kichwa ndani ya kamba. Hii kona ya sita sasa, kama alikuwa ananisikia hivi Ruvu, alikuwa anasema katika kona zote walizopiga hakuna hata kona moja wamenufaika nayo. Hii wamenufaika nayo sasa, wanauweka mpira ndani ya kamba. Kasim Suleiman anawatanguliza Ruvu Shooting. Aliruka kichwa kwenda kufuata ule mpira, hiyo hapo, na imekubali, imeenda moja kwa moja. Aliseti vizuri kwenye kichwa chake Kasim Suleiman. Kona iliyopigwa na Shabani Msala. 1-0. Ikiwa Ruvu sasa wanaongoza. Jaribu kucheza tena katika lango lile. Umiliki ni wa kwao vijana wa Ndanda. Abdulrazak weka mpira moja ndani huku. Inawekwa mpira pale ndani ya kamba. Wanauweka kambani na amekaa chini pale Frank Nchimbi kama anatabasamu hivi. Frank Nchimbi, mpira umepita katika nyavu zile na kulevel scoreboard, vijana wa Ndanda wanasawazisha. Hiyo hapo alikwenda kuiweka mwenyewe katika kamba ile katika harakati za kuokoa ule mpira na Frank Nchimbi nahodha, na akawa anatabasamu vile vile. Hiyo hapo tazama, akaenda kumchagua goalkeeper wake Ishaka Hakimu. 1-1. Sijui kwa nini mtu akijifunga anaonyesha kutabasamu. Weka kona moja ndani huko, wanakaa vizuri, wanaondosha ule mpira Ndanda, wanakuwa salama kwenda kucheza sasa. Kamata goalkeeper. Hey! Wanajichanganya wenyewe na mpira, wanauweka kambani, bao la pili. Wanafunga bao la pili Ruvu. Kasim Suleiman kiulaini kama analia tu Kasim Suleiman, bao la pili kauweka kambani mpira ule pale. Tazama ilivyokuwa, uliwekwa ndani ule mpira, akatoka mlinda mlango akajichanganya na defender wake Michael Aidan Aluseti tu, wakaenda kujichanganya, akamwachia tu Kasim Suleiman, kaenda kufunga bao la pili. Tayari mabao matatu katika mchezo huu yashafungwa. Vijana wa Khalid Adam ambao wanashiriki michuano ya championship. Haya tena Rashid Juma anaweka mpira ndani ya lango, bao la tatu. Bao la tatu kwa Ruvu Shooting. Bao la tatu anafunga Rashid Juma dhidi ya Ndanda. Iliwekwa ile akiwa yuko peke yake na alikwenda kuiweka tukipress tu kwenye lango la Ndanda Rashid Juma, na alipiga pale pale aliposimama mlinda mlango Nicodemus Popoa. Mabao ni 3-1. Tumemuondoa Rashid Juma Mtabibwa. Unaweka mpira ndani ya lango. Hey. Farid Said anakwenda kuandika bao la 4 kwa Ruvu Shooting. Kalamu ya magoli ikiwa inaendelea tena katika uwanja huu, lakini ndio muda wa jioni. Chanongo Haruna alikwenda kumsetia akapiga shoti ile. Hey. Ehe. Mabao makali yanafungwa hapa. Bao la 4 kwa Ruvu Shooting dhidi ya bao 1 kwa Ndanda Football Club. 4-1. Jumla mabao 5 mpaka sasa yameshafungwa. Ndanda akipata bao 1.